Lakini katika mradi huu TPSF imekasimiwa jukumu la kuanzisha mabaraza ya ujuzi ya kisekta. Naomba nirudie, mabaraza ya ujuzi ya kisekta, kwa Kiingereza Sector Skills Councils, ambapo sekta sita zimepewa kipaumbele, nazo ni kilimo, utalii, tehama, ujenzi, uchukuzi na nishati. 6. Kaimu Katibu Mkuu, utagundua kwamba katika hizo sita, tatu zinatoka wizara hii moja. Tatu kabisa ambazo ni tehama, ujenzi na uchukuzi. Yaani kwa maana ya mawasiliano ndio tunaita tehama pale. Sasa ndio umuhimu wa hii wizara. Hii wizara ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kama tumechagua priority sectors kinchi, mkakati wa miaka 10, kuna sekta tatu ziko katika wizara moja. Hutaki kuambiwa kwamba umuhimu wa hii wizara. Hutaki kuambiwa zaidi. Na kama umesoma kidogo utajua kwa nini hii wizara ni muhimu sana katika uchumi wetu. Kwa hiyo tumepewa jukumu la kuanzisha haya mabaraza. Ni kitu kigeni ambacho hakijawahi kufanyika hapa Tanzania, lakini ni kitu ambacho kinafanyika nchi zingine. Kwa mfano India, South Africa, na nchi gani Afrika nyingine ambayo wanafanya zaidi?
Ghana.
Ghana, Nigeria wanafanya haya mabaraza na wameendelea sana. Kwa hiyo na sisi tumeona tuanzishe kitu kipya kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana jamani, wanaotoka kwenye vyuo na ambao wanahitajika kwenye sekta binafsi hakuna hiyo wanaita mismatch. Lakini hatujai kuwa na mfumo maalum wa namna gani tutakuja kuondoa hiyo mismatch, hiyo gap tunaiondoaje? Watu wanazungumza tu, vyuo vinazungumza kivyake, sekta binafsi wanazungumza kivyake. Kwa hiyo tukasema kwamba hatuwezi kuendelea hivi. Kwa hiyo mabaraza haya sasa yakaanzishwa na lengo lake kuu ni kwamba haya mabaraza ya ujuzi wa kisekta ni kuwaleta pamoja wadau muhimu wanaohusika katika mnyororo mzima wa kukuza ujuzi nchini, ikiwa ni pamoja na watunga sera, yani nyewe wenzetu kwa maana ya serikali, yeye mlioko huku, sekta binafsi huku tulioko huku kuna watu wanatoka ni mainjinia pia huku wako wengi tu, upande huu mtawasikia leo hapa. Lakini pia vyuo vinavyotoa ujuzi mbalimbali nchini ili kujadiliana namna gani bora ya kuboresha nguvu kazi ya hapa nchini. Yaani hata zile syllabus tukaongee mahali pamoja kwamba hizi syllabus ziende vipi ili wale wakawafundisha wale watoto kitu ambacho kinatakiwa kwenye sekta binafsi. Sekta ya ujenzi inakuwa kwa haraka sana. Yaani unajua technology inavyo change, tutajikuta tusipokuwa vizuri tutakuwa tuko nje, vijana wetu watakosa hata kuajiriwa kwa ili waweze kuhusika katika teknolojia za ujenzi za kisasa. Sisi tunasikia tu masuala ya prefab, sijui siku hizi kwenye ujenzi mnaita prefab, sijui mna modularization, sijui siku hizi nimesikia mpaka drones siku hizi. Mmoja unajua kwamba siku hizi drones zinatumika katika ujenzi. Ila ukisema sijui weka pima kamba huko, siku hizi kuna drone ambayo ikipima hivi basi. Sasa tunahitaji kuwa na tujitayarishe kuweza ku accept hiyo technology na kujiandaa kabisa. Kaimu Katibu Mkuu, kwa miaka mingi waajiri nchini wamekuwa wakipata changamoto kubwa ya kupata rasilimali watu yenye ujuzi unaohitajika katika kutekeleza majukumu yao. Changamoto hii imekuwa ikisababisha kuongezeka kwa gharama za uendeshaji wa kibiashara. Waajiri hulazimika kutafuta wataalamu wenye ujuzi stahiki kutoka nje ya nchi au kutumia fedha nyingi katika kugharamia mafunzo kwa watumishi katika sehemu za kazi. Hivyo mradi huu ni muhimu sana kwetu sekta binafsi, na tunaahidi kutekeleza kwa ufanisi mkubwa kwa maslahi mapana ya waajiri wa Tanzania kwa ujumla.
Tumepata uelewa mkubwa masuala mengi yanayohusu National Skills Council na Sectoral Skill Council. Na mimi niwahakikishie tu kwamba Wizara ya Ujenzi tuko tayari kushirikiana nanyi. Tutashirikiana nanyi kwa sababu nikiona functions nyingi za Sectoral Skills Council ambazo sisi ndo tuko huko, ili wafanye kazi zao lazima sisi tushirikiane nao. Tusiposhirikiana nao nadhani hawatafika popote. Kwa mfano kuna ile promotion ya vocational education kama alivyosema mkurugenzi wa barabara, tunaanzisha ICOT. Nilikuwa na mimi nawaza nikasema, sasa tunaanzisha ICOT hii Sectoral Skills Council itatusaidiaje? Lakini ufafanuzi umetolewa kwamba mtakuwa msaada kwetu mkubwa. Na juzi juzi tulikuwa kwenye kamati ya bunge ya kudumu ya bunge, Na tumepewa muda kwamba mpaka by the end of this financial year kile chuo tuwe tumekianzisha. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hiki na mjumbe wetu pale atatusaidia sana kuhakikisha kwamba na kwa msaada wa baraza kile chuo kimeanzishwa. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo na ninaamini kwamba baada ya 2021 haya mabaraza yatakuwa endelevu, maybe labda serikali yatakuwa yanaendesha.